Kikosi cha Yanga vipi, umekionaje? Wapo wanaosema safi, wapo ambao wanasema Yanga jana walizidiwa, japo wao waliibuka washindi.
Mi sidhani kama Yanga walizidiwa sana au Simba walizidiwa sana. Kama waligawana performance ni 51-49, isipokuwa timu zote mbili bado hazijafika kule baada ya usajili, bado hazijafika kwenye level nzuri na zinapaswa kupambana sana kuelekea mechi za hii weekend. Unajua zote zimeondoka leo, eh?
Yeah.
Ya Simba ameenda Gaborone, Yanga ameenda Angola. Yanga washatua, Simba walikuwa wako njiani, sijui kama wametua, lakini zote zinahitaji good performance ili waweze kufika kwenye makundi. Yaani hiyo ni wazi kabisa kwamba of course walikuwa wanagawana moments jana. Yanga amebahatika kupata bao ambalo bado watu wanaargue.
Yeah.
Simba wamekosa magoli ya wazi, Yanga wamekosa magoli ya wazi.
Magoli ya wazi ya.
Inabidi wafanyie kazi hivyo vitu, wasahau mechi ya jana. Simba na Yanga inabidi wasahau mechi ya jana. Of course kwa watu wengine wa Simba wanaumia, tumefungwa mara sita mfululizo nini, lakini kuna kitu kinakuja. Wao hujua wanaenda kukutana tena tarehe 19 mwezi wa Desemba.
Kwa Disemba. Yeah.
Simba na Yanga.
Kwa hii sasa hivi mambo ya Simba na Yanga, tumefungwa sijui mara sita, oh sijui sisi ni wababe, oh sijui skani hapa,
Ah.
Yeah.
wayaache kwanza. Twende kwanza kwenye mechi za kimataifa.
Nimeona pia watu wanamlalamikia kocha wa Yanga, kikosi namna ambavyo walikipanga, kikosi cha kwanza kilivyoanza, oh, Bokas kutakiwa kuwepo, fulani hakutakiwa kuwepo, anatuharibia timu.
Walimlalamikia sana mdogo wetu Mnyakyusa Azizi Andabwile.
Azizi Andabwile.
Yes, naye pia nimeona alimlalamikia na Boka.
Andabwile, Of course Boka kwa sababu labda Yanga walitaka sana kumuona Shabalala. Lakini mpira ulivyoisha mashabiki wa Yanga wengi wakaenda kumuomba msamaha Andabwile.
Azizi.
Andabwile.
Na hiyo inatufundisha nini? Kocha ndio anakaa na wachezaji.
Anajua.
Anajua he is ready, labda amempa confidence, anajua huyu atanifanyia kazi. Huwezi kuamini ni mechi ambayo nadhani Mudathiri na Duke Abuya ambao walianza nayo midfield wao walitoka yeye wakamaliza dakika 90. Na hakuna mtu aliyelalamikia kocha. Mashabiki tuache ujuaji. Kocha ndio ambaye analipwa kwa ile kazi. Yaani mambo yakiharibika, yeye ndio anaharibika hadi kwenye familia yake, hadi kwenye ada ya watoto.
Yeah, kweli, kweli.
Kwa hiyo kuna wakati ana take decisions ambazo na wanashauriana na benchi la ufundi. Na kitu kingine si ajabu walishauriana hata na viongozi kwamba tusianze hata na mchezaji wa kigeni. Sio mchezaji wa kigeni, mchezaji mpya.
Oh.
Na kweli first half hakuwa na mchezaji.
Ni kikosi kile kile.
Yeah.
Kulikuwa hakuna usajili mpya.
Hakukuwa na usajili mpya.
Kulikuwa hakuna usajili.
Hata wazao wakina Chikola hawakucheza katika nani.
Hawakucheza.
Jana na leo. Jana na leo.